Jamani, tulia madam.
Una haya mwanaiza mtembea nitakuharibu.
Jamani, dada.
Wewe nitakuharibu. Mtoto wa Uswahilini.
Madam tulia. Madam tulia. Madam tulia bwana.
Mwache aje.
Sitaki.
Mwache aje.
Madam,
Unajifanya unajua kurusha ngumi, rusha ngumi tuone. Mimi mtoto wa Uswahilini, Uswahilini typical mimi hapa.
Mtoto wa Yaani amani iwepo bro. Mimi nako amani iwepo.
Eti unanizalisha mbele ya mwanamke. Ulikuwa unaenda kujidhalilisha kwa ndugu yake ulikuwa Haya, nusu.
Kuhusu. Madam, hem kwa mpole bwana.
Bwana nenda anatamba naye. Wewe mume wangu, kama hebu kwenda huko.
Ni mume wangu.
Mume wako
Ni mume wangu.
Kwenda huko muone.
Kuja huko.
Hebu nipe kwenda
Wake, sio mume wake.
Pia mume wako ashakukataa.
Wewe,
Kukataliwa. Na hoja ujaribu tena kunishika hata mikono nije nikuonyeshe.
Haina haja.
Nitakufanya nini?
Utanifanya nini?
Nitakufanya nini?
Acheni hizo jamani.
Wewe vipi wewe?
Haina madam.
Nazungumza na mume wangu, huyu ni mume wangu, Nimekataa nini?
Nimeshakukataa, hujui Kukataliwa nini?
Kukataliwa nini?
Si kama hivyo unakataliwa.
Naomba usibishane naye, hem yaishe jamani.
Sikia Zompa.
Dadangu.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke. Nataka niongee na wewe.
Dadangu, achana nao, achana nao.
Nataka niongee na wewe mwanamke.
Mimi ni mke wako.
Brother, hem tukae.
Wewe mwanamke.
Tukae chini.
Achana na mimi kabisa.
Tukae tuelewane.
Mimi sikutaki, sikupe na sitorudiana na wewe. Kila kitu ambacho kwa nataka nakupa. Eh? Nashindwa kuwatumia nyumbani mimi pesa. Nakupa wewe unapeleka kwenu. Ukweni mimi unanisifia kila siku. Unafanyia pumbavu wewe.
Mume wangu tafadhali, mangu siko tayari kukuacha, nimekukumbuka.
Umemkumbuka nani? Umemkumbuka nani?
Wewe.
Mjinga wewe.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. It's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Niko na madam hapa, tuko na sakata ambao tunaendelea nalo. Kiukweli bado mwangaza wake yani hauonekani, kwa sababu nikiangalia upande wa huku naona giza, upande wa huku naona pia giza. Unituma nikaongee na mwanaume wako, nimejitahidi sana kumshawishi, lakini kutokana na situation ambayo imetokea hii ya juzi ya mganga, yani hii nilitegemea pengine itapunguza makali, lakini ndio imeenda kumtibua zaidi, yani kwa yani maana yake yani hali ndio imezidi kuwa mbaya. Na nikasema ngoja nikuite nikueleze tu anachokitaka jamani, kwamba wewe uondoke kwenye nyumba yake kwa sasa hivi, urudi nyumbani kwenu, unasoma, utake time, utulie. Alafu amesema kama atakuwa labda maybe amepunguza hasira zake atakutafuta. Na mimi nilikuwa nakushauri hicho kitu kwa sababu unajua tukio lako bado bichi sana. So sio rahisi yani kwa mwanaume yani haraka haraka tu from nowhere tunasoma akaweza kulipotezea. Umeona? Kwa mimi nilikuwa nakushauri tu. Rudi nyumbani, tulia, mpe muda. Hasira zake ziishe, utarudi.
Zompa, unajua wewe ni kijana mdogo bado. Naweza kusema labda uelewi. Mimi niondoke niache nyumba yangu? Eh? Najua nimekosea. Lakini napaswa kusamehewa. Na napaswa kukaa mimi na yeye kuzungumza. Kwa nini usinikutanishe naye nikazungumza naye Zompa, muda anaweza akanielewa mimi kuliko wewe labda unavyozungumza naye wewe.
Sidhani kama itakuwa rahisi. Kwa sababu yani kweli mchizi ameumia sana. Yaani mume wako hiki kitu kimemuuma, kimemuuma, kimemuuma mpaka mwisho. Yaani ameumizwa sana na hili tukio. Sasa ndio maana mimi nilikuwa nakwambia ungempa kwanza muda. Unajua sometimes mtu akikaa hivi kitambo kidogo kikipita hasira zinapungua. Lakini hivi tukio bado bichi hivi anakutazamaje?
Sasa Zompa, hichi kipindi ambacho yeye amekaa nje na mimi, alitakiwa basi awe akae sawa. Lakini mimi nikisema nimwache, nikimwacha nikija nyumba yangu ameingia mwanamke mwingine, nitaingiaje? Nitarudije tena nyumbani kwangu? Wewe unasema tu Zompa.
Hamna, sio rahisi.
Mimi kwa kweli kuondoka sitaondoka. Mimi ninachokuomba, nakuomba tu wewe niitie aje kama siku ile ulivyo wewe, mimi sipo mkaniita akawa yeye yupo. Kwa na mimi leo muite.
Ili na mimi anikute hapa tuzungumze, anaweza akanielewa kwa namna moja ama nyingine.
Kitu ambacho mimi ananielekeza ni kwamba yeye hataki kukuona. Ananiambia Zompa, mimi sitaki kukutana na huyu mwanamke. Na nahisi nyinyi mkikutana, ndio maana nakwambia hata ikitokea siku amerudi nyumbani kwako, kama amekuja usiku, usifungue hata mlango. Anaweza akakufanya kitu kibaya. Yaani swala la kuchitiwa kwa mwanaume sio kitu kidogo ambacho mtu anaweza kasamehe tu hivi haraka haraka. Yaani sio rahisi. Ndio maana Samia hata nahofia nyewe kuwakutanisha kwa sababu najua hakutakuwa na maelewano.
Lakini Zompa, bora si wewe upo, eh? Wewe si upo.
Tena mtu ameshasema kabisa bwana, mimi Zompa naomba nisikutane naye.
Sasa mimi nakuomba nikutane naye Zompa. Nampenda mume wangu.
Ah.
Wewe nakuomba tu nisaidie. Mbona siku ile mimi mliniita? Lakini wewe kumuita wewe, mimi najua amekataa sawa. Lakini naomba uniitie. Naomba umuite. Wewe usimwambie kama mimi nipo. Wewe mpigie tu mwambie aje. Mimi nizungumze naye anaweza akanisamee Zompa.
Lakini wewe umesema yule mganga wako anaweza kukusaidia, wewe usimwamini.
Zompa, mambo ni mengi. Umenipa jukumu gani? Kijana yule pale sasa namtafutia kodi. Eh? Mwenyewe na mambo yangu kibao. Natafuta hela kwa ajili ya kulipa ili mtoto wa watu arudishiwe mbegu zake. Hebu niambie. Arudishiwe sijui ni uzazi sijui ni kitu gani na vitu vingi. Namhitaji mume wangu sana Zompa. Kwa sababu mwanaume yule alikuwa ananipa kila kitu na yani kila kitu. Sasa hivi hakuna, sina cha hela cha matumizi, sina nini, sina nini. Yaani mimi naomba tu niitie kwa kweli.
Ah, dada yangu unachukulia poa, lakini ni swala gumu.
Zompa, naomba nisaidie.
Yaani gumu. Kumsema ifika stage mimi mshikaji anaongea mimi mwenyewe mpaka namuonea huruma. Kwa sababu kakupambania sana. Yaani kakupambania sana na kinachomuuma zaidi ni kwamba wewe kila kitu ulichokuwa unataka unapewa. Yaani bora hata ungemshirikisha kwenye hilo deni lako pengine hata angekulipia. Ah, wewe kila kitu ulikuwa unapewa. Kitu gani kilikusukuma uende kwenye vikoba? Yaani hivi inakuwaga vipi? Yaani kila mwanamke lazima awe na vikoba. Yaani kwa nini?
Sasa si unajiongezea kipato kwa sababu kuna leo na kesho. Imagine kama sasa hivi hapa. Eh? Hayupo kwa sababu hivi vitu vinaenda Zompa. Kuna mwanaume anaweza kufa. Eh? Kuna vitu vingine naweza kuvifanya mimi mwenyewe.
Hata kama akifa si tayari mlikuwa mna akaunti zenu, hela zipo, eh? Kwenye moja na mbili kila kitu ulikuwa unapewa.
Zompa bwana, yeye acha bwana kunijaji jaji bwana. Mimi naomba nitie mume wangu.
Yaani kwenye swala zima la vikoba mimi naomba niongee kitu. Vikoba ni janga la taifa. Wanawake wengi, sio wewe tu. Wanawake wengi ambao wameolewa kabisa wanawasaliti wanaume zao kwa sababu ya vikoba. Mwanamke ikishafika wiki ile sijui ndio ya marejesho, sijui ndio nini, aisee anachanganyikiwa sana. Vikoba, michezo jamani. Ai, kitu ni janga la taifa. Sijui kwa nini kila mwanamke lazima awe na hivi. Kuna siri gani kwenye vikoba? Unaweza kutuambia kwamba kuna kitu gani kipo kwenye kile kikoba?
Kwenye kikoba ni hela za ziada. Sisi wanawake tunahitaji kuwa na pesa zetu. Sio kila kitu mwanaume, kila kitu mwanaume. Unatakiwa na wewe ufanye mambo yako. Kuna kitu unahitaji, sio kila kitu utamwambia mwanaume atafanya. Mwanaume hawezi kukubali kufanya kila kitu Zompa. Kwa hiyo tunafanya vile kwa ajili ya kujikimu na mahitaji yetu mengine.
Kwani labda ngoja nikuulize swali. Kuna kitu ulishawahi kukihitaji kwa mume wako ukakikosa? Ulishawahi kupitia hiyo situation, labda ukawa unahitaji jambo fulani akashindwa kukufanyia mpaka ukashawishika wewe ukaingia kwenye vikoba?
Kwa kweli hapana. Mimi kilichonifanya niingie kwenye vikoba ni kutokana, unajua sisi wanawake tuna ile unakuta mtu ana shughuli kutunzwa. Sasa sio kila kitu utamwambia mume wako. Mimi kwa sababu kuna shughuli nilifanya, nilitunzwa vibaya mno. Kwa hiyo na wewe lazima sasa zile hela za kila siku kusema unamwomba mwanaume ni uongo. Ndio maana unakiwa kwenye vikoba unaamua labda leo naenda kumtunza mtu fulani, unaingia kwenye mkoba, unachukua 300,000 yako, unaenda kwenye shughuli unatunza. Yani ndio maisha ya wamama tunavyofanya. Kwa hizo ndio situation tunazozipitia. Sio kila kitu utamwambia mwanaume. Sio nenda kwenye shughuli, sijui nafanya hivi, sijui na kitu gani. Kwa hiyo sisi tuna mahitaji mengi sana. Sana.
La, changamoto. Unajua najifikiria sana kwenye swala la kumuita jamaa aje hapa. Nahofia sana. Nahofia kwa sababu hata akija hapa wewe mwenyewe pia
Mimi naelewa.
Unakuwaga pia unajisahau. Akija hapa akiwasha moto mnashindwa kuelewana.
Basi namuomba msamaha Zompa. Sio kwamba naweza kufanya vitu vya ajabu. Naomba niitie basi.
Wewe unaamini anaweza akaisha ya mambo?
Nina imani na asipoisha nitajua cha kufanya.
Kwa mganga.
Hayo sasa hayakuhusu wewe, niitie kwanza.
Yaani mimi nilikuwa naona kama mganga anaweza kukusaidia ni bora ukamtumia mganga, lakini sio kukutana na jamaa hivi, kwa sababu jambo bado la moto.
Zompa.
Lakini kwa sababu unataka ujilizishe, wewe sio ukaona wewe mimi nakukazia, kwa sababu unataka ujilizishe, mimi namuita bwana. Ukipigwa mimi simo.
Sasa napigwaje na wewe?
Ah, mimi nakwambia sababu mshikaji ana hasira. Yaani ana hasira kiasi kwamba yani mpaka anakwambia hataki kukutana na wewe, maana yake ni kwamba kitu kinamuuma.
Kinamuuma lakini
sasa yeye anakwepa matatizo, wewe unataka kuweka karibu. Mimi naweza nikampigia simu nikamwambia aje hapa. Lakini ukipigwa mimi nitakuwa nimekaa zangu pembeni naangalia tu. Kosa kubali. Aje hapa na mibao upigwe ama jambo liishe kwa mtaalamu wako ameweza kupambania huko, au urudi nyumbani kwenu ukasubiri pengine hasira zake ziishe afu ndo urudi.
Mimi siwezi kurudi Zompa, siwezi kurudi kijijini. Yaani siwezi kurudi kabisa nyumbani.
Sio kijijini, si hata hapa hapa dawa unaweza kutafuta chimbo kakaa.
Sitaki mimi, sitaki kwa yaani niache nyumba yangu eti kwa sababu gani? Mimi nataka niongee na mume wangu. Kwani Zompa una shida gani? Si umpigie mume wangu, yule ni mume wangu afu ananipenda unajua. Hivi hivi ni vitu tu ambavyo ni vya nani hata kama Eh, wewe mpigie.
anakupenda. Kwa sababu mwenyewe umejilizisha kwamba yule ni mume wako, na mimi siwezi kubisha sana kwa sababu nyinyi ndio mnajuana, nyinyi mmetoka wapi. Mmetoka mbali, mmepitia hiki, mmepitia kile, mmepitia kile, nyinyi ndio mnaoelewa. Kwa mimi siwezi kujua situation yenu imekaa vipi. Mimi nampigia simu. Nampigia simu brother aje hapa.
Alafu sikiliza Zompa, mimi nakujua ukija unapenda kuchongea, kuchochea chochea chochea chochea.
Mimi nachochea nini?
Wewe unanisaidie, nakujua wewe hapa. Ukiongea Wewe ukiongea unakuja unaenda upande wake.
kuchochea chochote.
Wewe unataka unitetee, unisaidie. Mimi nakujua Zompa.
Ah, yani kama mimi nitetee kusalitiwa, mtu kasalitiwa nitetee. Mimi nitetee usaliti. Siwezi kutetea usaliti. Yaani mimi swala la kutetea usaliti jamani, mimi siwezi. Na hata naanzaje kutetea usaliti? Naanzaje? Lazima nitakao upande wake kwa sababu yule tayari kashafanyiwa. Yaani ile hata ningekuwa mimi. Sasa mshikaji anasubira, mimi ningekuwa yani hey, singekuwaje. Anasubira, yani kwenye nyumba yake hajafika, kakuacha wewe pale tu utoke mwenyewe. Anasubira. Kwa mimi nitakaa kimya, nitakuacha wewe, nitakuacha uwanja utakuwa ni wa kwako. Sichongei wala sitetei. Nitakaa kimya naangalia tu.
Pigie sasa.
Tumekubaliana nimuite ukila mibao fresh. Si ndio?
Anipige mume wangu, wewe ni mume wangu.
Akupigaje?
Hai nipige.
Basi poa jamani, mimi ngoja nimpigie baba watoto wake kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba wametoka mbali na ana uhakika pengine wakionana anaweza akasamehewa. So ngoja mimi nimpigie simu nijaribu kumwomba brother. Of course anaweza akaja, so tuone jambo linaisha ama inakuwaje. Haya, ngoja nipigie simu. Mimi ngoja nimpigie simu jamaa. Ah, jamani madam. Hii kitu hii bwana inauma sana hizo. Badilikeni dada zangu, vikoba vinawaponza, vikoba. Mko wengi huko jamani, vikoba.
Halo?
Hello bro.
Habari za siku.
Ah, fresh kaka, kwema?
Kwema kabisa. Mambo yanaenda.
Ah bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Vipi ile kazi ulifanya?
Bwana, nimejitahidi sana bro, yani nimejitahidi sana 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 kuongea na mwanamke wako. Lakini swala ambalo yeye ananiambia kwamba hawezi akarudi nyumbani kwao wala hawezi akaiacha ile nyumba yake. Umeona? Kwa hiyo kitu kwake ni amegoma, yani amegoma, amegoma sana. Umeona? Nimejitahidi sana kumshawishi lakini naona bado jambo limekuwa gumu yani kwa upande wake. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu kama una time brother, nilikuwa nakuomba ufike hapa ofisini kwangu leo tuongee kwa mara ya mwisho, tupate suluhu ya mwisho. Tujue tunafanyaje yani.
Tuongee mimi na wewe au mimi?
Yani mimi na wewe tu, yani mimi na wewe. Ya, mimi na wewe kuna mazingira fulani nilikuwa nataka nikuelekeze. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi na wewe kwanza njoo ili tuzungumze ili swala tujue tunafanyaje.
Sawa basi sawa.
Ili ikiwezekana tu jambo liishe bro, maana mambo sana kwa mengi. Tunaenda huku tunarudi huku, njoo tu tulimalize. Kama tutaenda pale mimi na wewe, yani leo tujue tunafanyaje yani.
Hapo hapo.
Ah, basi poa bro.
Yaani simtaki kabisa kwangu. Yaani sitaki hata kuonana naye yule mwanamke.
Ndio maana nasemaje wewe njoo leo kama inawezekana tukachukua hata mabloka tumtoe.
Ah, poa poa.
Ah, poa brother. Njoo basi mimi nakusikilizia. Si unakuja muda huu?
Eh, nakuja.
Ah, poa poa. Umesikia hicho kiongea mume wako? Hataki nini? Hataki kukutana na wewe. Sasa ananiuliza anakuja kuongea na wewe, anakuja anti ali hapa mwenyewe nishajiriski tayari. Maana yake nishamchomesha jamaa. Hataki kuona na wewe. Mimi nimemchomesha, nimemdanganya. Chansoma mwisho wa siku alikuwa ananiamini atakuja kuniona, ah, Zompa naye mieyusho. Ila nimefanya kwa sababu yako. Mimi najitahidi kukusaidia kwa sababu najua hiki kitu sio wewe tu. Yoyote anaweza akafanya. Matatizo jamani, vikoba kama havina ulazima, dada zangu tulieni. Vikoba vitawakosti. Watu wanachiti, watu wanasaliti kwa sababu ya vikoba. Yaani mwanamke akishasikia Jumatano ana vikoba, hataki wapeleke hela mama yangu.
Lakini mimi kesi yangu iko tofauti. Nimedhulumiwa, sio kwamba nilikuwa nashindwa.
Umedhulumiwa?
Kwani nilifanyaje? Si watu walienda kuchukua hela ndio wakaniacha mimi na so.
Ah, lakini sasa ndo tayari vikoba ndo vishasababisha. Yaani tukiangalia key point hapo ni vikoba. Situation hiyo ndo imetokea huko. Mkiamua kufilisiana wenyewe kwa wenyewe mnafilisiana, kama mtu hajatoa hela ya vikoba, mkiamua si kufanya fanya vitu gani? Ah! Wengine watu kwenye vikoba unaweza ukacheka nao leo tu, lakini swala likitokea dogo mnageukana vibaya mno, mnakuwa kama sonye.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa kuna faida gani? Jamani, mimi nimempigia hapa mshikaji, nimempigia simu, ameniambia anakuja, so nipo namsubiria aje. Akishafika nijue kwamba akishakuja, mimi nachokitaka aje, kama ikipatikana suluhu alhamdulillah, ipatikane suluhu. Ikishindikanika, nataka leo pia tupate mwafaka wako, kama na yule bwana talaka inatoka au haitoki, au kule nyumbani mtu anatoka au hatoki, au mnasameheana. Leo nataka nipate jibu
Sawa.
ili tuepukane na hizi nenda rudi nenda rudi nenda rudi ziishe. Ah, kama unaweza kumpigia simu mganga wako saizi ndo mpigie simu, mwambie mchizi anakuja. Kama anaweza kusaidia kwa lolote kwa afanye.
Mimi nataka kuongea na mume wangu Zompa. Yule ni mume wangu. Najua ana hasira, hizo ni hasira. Na imani atanielewa tu.
Ah, haya, lakini mshikia mshikaji amemind, yani mshikaji ana mind sana. Anasema bana, mimi sitaki kukutana naye. Basi poa, mimi naona to take time tumsubiri jamaa afike, then tujue tunafanyaje. Usichoke dadangu, wewe soa kwanza. Sawa. Basi poa, ngoja tumsubirie jamaa hapa aje, then tujue nini ambacho tunafanya. E bana, mshikaji bana hapa amesema anakaribia. Amesema anakaribia. Kwa muda si mrefu atafika. Kwa sababu kashashuka hapo ndugu yangu. Hem, kwanza njoo kwa upande huu. Kaa upande huu. Kaa upande huu. Hata kama unasema mganga wako fundi simwamini bado. Ndio hajaniletea shida.
Kwani nimefanya kitu chochote kwa mganga? Sinaongea na mume wangu jamani. Kwani kila kitu lazima uloge?
Hii kitu noma hii. Hii.
Ikishindikana labda, lakini mimi na imani nitasamehe.
Karibu bro. Karibu brother. Hiyo kwa hiyo
Okay.
Karibu tu bwana brother, tukae bwana tuzungumze tu bwana.
Mambo gani ya Zompa?
Naelewa ndio maana nimekuita. Mimi nataka leo brother jambo hili liishe.
Tumeongea nini kwenye simu lakini?
Nasoma.
Huyu mwanamke sitaki kumuona Zompa. Kwa nini unanikosea hivi?
Ameniforce sana. Yaani ameniforce. Ndio maana nilikuwa nataka bora uje asikie kauli yako wewe mwenyewe, maana mimi anakuwa aniamini yani. Umeona? Ndio maana nikasema bana ngoja brother aje. Mimi najua atani mind lakini ngoja aje. Ikiwezekana ni wewe mwenyewe ndio umtamkie kwa pale nyumbani hatakiwi. Mimi nishamwambia sana ila mtu hataki kunielewa.
Mume wangu.
Inakuwaje sasa?
Zompa umenikosea sana. Yaani umenikosea mno.
Brother nisamee mimi.
Eh?
Nisamee bure.
Mume wangu.
Mimi nakuomba brother kaa, tujue tuna kama tunalimaliza hili jambo tulimalize tu bro. Maana hii haina namna tena. Chukua tu mic hapa.
Njoo njoo.
Karibu dadangu.
Nani shati imekaa vibaya.
Unamgusa nani? Wewe mjinga nini?
Mimi bwana nimeona sina namna, naona kama bwana brother hebu nikuite. Lakini mimi nimejaribu sana kumuelekeza. Nimeongea naye sana. Ondoka hapo, mtu hataki kunielewa.
Namuelekeza mara kibao hataki kunielewa. Anachoniambia bwana, mimi mume wangu naomba niongee naye. Haya, mimi nikaona bwana nikuite tu ili jambo liishe.
Babe, kwani kuna shida gani? Mbona sielewi?
Umesemaje?
Huyu ndo mwanamke yule ambaye nilikuhadisia, ambaye alikuwa mke wangu. Ndo huyo hapa mpuuzi.
Mume wangu. Umenihitaji?
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Naomba ibada hapo. Karibu mgeni.
Asante.
Huyu ndo mke wangu kwa sasa. Sio wewe. Umeshindwa kutetea, umeshindwa kulea. Acha basi wengine walee.
Ulishindwa kumtunza bwana.
Samahani.
Samahani kuhusu nini?
Hunijui, sikujui.
Alokuambia nataka kukujua na?
Na mimi sitaki chochote kuongea, sijaja hapa kuongea na wewe.